Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wa ala alihi wa ashabihi alladhina labbaw nida'ahu salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yawmiddin, amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu, Mola ambaye kwamba ametuafikia kuja kutekeleza kati amri zake, Mola ambaye kwamba ametuneemeshea neema mbalimbali, neema za batin na neema za dhahir, Mola ambaye kwamba ametupa neema kubwa, neema ya Uislamu, ikatulazimu sisi kusema alhamdulillah, bali zaidi ya kurudisha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kufata maamrisho yake daima siku zote paka utakapokutana na yeye. Ikiwa leo ni Ijumaa ya tatu katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa fungo sita, tumebakisha Ijumaa moja tuingie katika Rabiu Thani mwaka wa 1446. Leo insha Allah, kwa siku ya leo ya Ijumaa tutazungumzia as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallama, kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ama swala juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Juma mbili zilizopita kabla ya hizo tulizungumzia Mtume Muhammad ni nani. Tukaelewa Mtume Muhammad ni mtume wa Allah, ni basharan la kal bashar, ni binadamu lakini si kama binadamu. Na tukaeleza amezaliwa kama ulivyozaliwa wewe na wazazi. Tukaeleza kazi ambayo kwamba aliyoifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ili tujue ni mtu aina gani ambaye kwamba tunayemfata. Hii ndio ilikuwa maudhui ya Ijumaa ambayo kwamba ilikuwa ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Safar. Tulizungumzia Mtume Muhammad ni nani. Leo insha Allah tutazungumzia as-salatu ala nabii, kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu ndo muktadha al-hal, ndo mwezi wake wa kuelezwa tarehe yake, sifa zake, mwenendo wake, muamala wake. Na lazima tujue as-salatu ala nabii, kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni nini. Waweza kuwa unasikia kumswalia Mtume Muhammad na hujui, ama wasikia tu watu kusema Allahumma salli ala Muhammad, ama kusikia watu wanasema sallallahu alaihi wasallam, ama mwingine kwenda kupiga matwari sana akaona ndo salatu ala nabii. Je, wajua maana ya as-salatu ala nabii, kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kwanza elewa as-salatu ala nabii hii ni katika ibada ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amezifanya ni ibada za ikhtiaria, ni ibada za ikhtiaria, haiko kama ibada ya swala zako tano. Na ibada hii ya salatu ala nabii Mola akaikusanya katika aya moja akisema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Hii aya inaeleza swala ya Mtume Muhammad kuanzia Allah Subhanahu wa Ta'ala, uje daraja ya pili ya malaika, uje daraja ya tatu ya waumini. Ndo tukajiuliza, je, tunavyomswalia Mtume Muhammad kusema sallallahu alayhi wasallam ama kusema Allahumma salli wa sallim alayhi, ndo hivyo hivyo Mola anavyomswalia Mtume Muhammad? Ama tunavyomsema Allahumma salli ala Muhammad, ndo hivyo hivyo pia malaika wanavyomswalia Mtume Muhammad? Swala ya Mtume ikajigawanya sampuli tatu ama sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni swala ya Allah juu ya mtume wake. Tuelewe pia Allah anamswalia Mtume Muhammad. Sehemu ya pili ni malaika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Sehemu ya tatu ni sisi waumini kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndo moja katika mfasirina kufasiri haya maneno ya Allah, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabii, anasema as-salatu llahi ala nabiyihi sallallahu alayhi wasallama, swala ya Mola juu ya mtume wake rehma na amani zimshukie yeye, thanauhu inda almalaikati almuqarrabin wa rahmatuhu bihi wa fadluhu alayhi. Swala ya Mola kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni thanauhu inda almalaikati almuqarrabin, ni Mola kumsifu mtume wake mbele ya malaikati almuqarrabin, viumbe ambavyo kwamba ni bora. Na miongoni mwa sifa Qur'ani imekuja tele Mola Subhanahu wa Ta'ala akimsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hii ni katika naui ama sampuli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumswalia mtume wake akisema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Hizi ni sifa Mola alimpa mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na Qur'ani ni maneno ambayo kwamba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala hatuna shaka nayo kabisa. Ikiwa Mola amemsifu ni swala yake juu ya mtume wake, wa rahmatuhu bihi, na Mola Subhanahu wa Ta'ala kumfanya Mtume Muhammad ni rahma, hii ni as-salatu llahi ala nabiyihi. Ndo Allah anatuambia ndani ya Qur'an, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallama hatujakutumiliza isipokuwa wewe ni rahma. Ile kuwa yeye ni rahma, yeye mwenyewe dhati yake mtuma kuwa ni rahma, hiyo ni salatullahi ala nabiyihi sallallahu alayhi wasallama. Alafu jambo la tatu, wa fadluhu alayhi, na fadla yake juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Miongoni mwa fadla ambazo kwamba Allah alimpa mtume wake sallallahu alayhi wasallama ni kumwambia inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Ni Mola kumfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumsamehe dhambi zake, hatendi dhambi sallallahu alaihi wasallama. Na zipo fadhila nyingi ukisoma katika siyar ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ni tuelewe swala ya Allah juu ya mtume wake ni haya mambo matatu: ni kumsifu mtume wake ndani ya Qur'ani kama aya zilivyokuja, ni kumfanya yeye ni rahma kwa ulimwengu mzima, la tatu ni kumpa fadhila ambazo kwamba alimpa na Qur'ani kazitaja fadhila kama zile, Na wanatarehe wa sira pia wakazieleza fadhila ambazo kwamba Mola alimpa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndo as-salatullah ala nabihi sallallahu alayhi wasallam. Twende katika daraja ya pili, malaika. Inna Allaha wa malaikatahu. Hawa malaika wana kazi ipi ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama? Wao kazi yao duauhum wa istighfaruhum lahu, ni dua zao malaika na istighfari zao malaika kumtakia nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Yani Mtume Muhammad tangu aumbwe na Allah, Mtume Muhammad tangu aumbwe na Allah mpaka leo ila qiyami saa, malaika wanamwombea istighfar, malaika wanamwombea dua. Kadhalika Mola Subhanahu wa Ta'ala bado yuko katika hali ya kumsifu mtume wake mbele ya malaika. Ndio wenye balagha hukwambia ikija inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ni fi'lu al-mudari' al-istimrari tajaddudi. Hii kila siku inajitengeneza kuwa ni mpya. Mola ataendelea kumsifu na kumweleza mbele ya malaika, na malaika nao kazi yao kumswalia Mtume Muhammad, wataendelea kumwombea istighfar na kumwombea dua ila qiyami saa. Hii ndio swala ya malaika juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tukienda daraja ya tatu, sisi wafasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, daraja ya tatu ni kuwa salatuna ala nabiyina sallallahu alayhi wasallama ta'dhimuhu. Kwanza ni kumtukuza. Yani sisi swala yetu kwa Mtume Muhammad ta'dhimuhu fi dunya, ni kumtukuza katika duniani hapa. Na katika kumtukuza bimaana eleza sifa zake, namna alivyomuumba Mola na namna tabia zake Mola alivyozitengeneza. Hiyo ndo taadhim. Mtume Muhammad alikuwa kadhaa, Mtume Muhammad alikuwa kadhaa, Mtume Muhammad alikuwa kadhaa, Mtume Muhammad alikuwa kadhaa. Ni taadhimu. Na taadhimu utazipata wapi? Katika maneno yake mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ukitizama akhlaqi zake na tabia zake, anasema adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, amenifundisha mimi Mola wangu tabia njema. Fa ahsana ta'dibi, zile tabia njema akazifanya ni zenye kupendeza, ama akazifanya ni nzuri zaidi. Leo Mtume Muhammad utamkosoa wapi wewe? Sasa kila unapoketisha vikao vya watu, ama nyumbani kwako, ama marafiki zako, ukitaka kumswalia Mtume, cha kwanza ni taadhimuhu fi dunia, ni wewe umtukuze. Hii ni katika sampuli yako wewe mu'min kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kisha wa i'la'i dhikrihi, na kutangaza utajo wake. Wewe ukimtangaza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, uko katika hali ya kumswalia kila unapomtangaza. Wewe tizama as-salafu salih, wao maisha yao ilikuwa ni kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtu akilala akiamka, la kwanza ni Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume Muhammad ni mlango wa Mola. Huwezi kumpata Mola ikiwa hujapitia kwa Mtume Muhammad. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ikiwa nyinyi mwamtaka Mola, ikiwa nyinyi mwataka radhi za Mola, ikiwa nyinyi mwataka pepo ya Mola, fattabi'uni, nifateni mimi, yuhibbukumullah, Mola atawapendeni, Mola atawaridhia, Mola atawaingiza kwenye rahma yake, lakini kwa sharti tupite kwa Mtume Muhammad. Sasa wewe ukitaka kumswalia Mtume Muhammad, miongoni mwa swala zake mtangaze, mtangaze. Leo kuna mtu akisikia Mtume Muhammad hutangazwa anataka kuweka limit. Mtume Muhammad hawekewi limit.
Kwa sababu ukisoma sura ndogo ndani ya Qur'an, Mola anasema alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Mola Subhanahu wa Ta'ala ashauinua, ashaunyanyua utajo wa Mtume Muhammad. Basi na wewe ukitaka kumswalia na mtume akupende, miongoni mwa swala ni kumtangaza. Waeleze watu Mtume Muhammad ni nani, waeleze watu tabia za Mtume Muhammad, waeleze watu Mtume Muhammad alikuja kufanya nini duniani. Wewe utakuwa umeingia katika watu ambao kwamba wenye kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ama sampuli nyingine sisi waumini kumswalia Mtume Muhammad ni wa idhahara dina, ni kudhihirisha dini yake. Jipambe kama Mtume Muhammad, mavazi yako, kunyoa kwako, muamala wako, kazi yako, maneno yako. Si lazima uwe shekhe ukatoe mahutuba ama mawaidha ama darasa, la, ile appearance yako itakavyokuwa ikilingana sambamba na ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe unadhihirisha dini yake, wewe unadhihirisha matendo ambayo kwamba aliyafundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa hivyo miongoni mwa sampuli nyingine ya kumswalia Mtume Muhammad ni wewe udhihirishe dini yake. Ama ya mwisho sisi waumini kumswalia Mtume Muhammad ni kubakisha sheria zake, sheria za Mtume Muhammad, ambayo sheria zake ndio sheria za Allah na sheria zimetajwa ndani ya Qur'an. Tunapobakisha sheria, basi hiyo ni kumkumbuka Mtume Muhammad na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hii ndo huyu mwanachoni ameeleza aya inayosema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa hivyo tuelewe Allah anamswalia vipi, malaika wanamswalia namna gani, na sisi waumini yatakikana tumswalie namna gani. Hii aya iliposhuka, sahaba anaitwa Abi Muhammad Ka'b radhiyallahu anhu wa arda akamwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, qad alimna kaifa nusallimu alaik, ewe Mtume wa Allah, tushajua namna ya kukupa salamu. Mtume Muhammad anaambiwa na masahaba, tushajua namna ya kukupa salamu, fa kaifa nusalli alaik, sasa tufundishe tukuswalie namna gani. Kumpa salamu Mtume ni ile ambayo kwamba unayotoa kwenye atahiyat, assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii wampa salamu. Je, kumswalia namna gani? Faqala ar-rasul, Mtume akamjibu Abi Muhammad Ka'b akamwambia, qulu, semeni pamoja na sisi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majidun, muttafaqun alayhi. Mtume akatoa mafunzo namna ya kumswalia. Ikiwa wewe wataka kumswalia Mtume Muhammad kwa sigha hii namna sahaba alivyofundishwa na Mtume Muhammad, basi kaa chini umswalie Mtume Muhammad kupitia sigha kama hii. Ama kwenye sigha nyingine zikaja riwaya mbili, moja ikitoka kwa Abi Humaid, yeye anasema tulimfuata Mtume Muhammad tukamwambia, ya Rasulullah, tushajua namna ya kukusalimia, fa kaifa nusalli alaik, tutakuswalia namna gani? Mtume akamwambia semeni, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Riwaya ya kwanza haina wa azwajihi wa dhurriyyatihi, hii imekuja kwa riwaya ya pili, na zote ziko sawa maadamu ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Angalia umuhimu Wa kumswalia Mtume Muhammad. Hii ndo namna yatakana watu wamswalie. Ukae chini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama umswalie. Kabla hujamswalia usome swala ni nini. Ukishajua swala ni nini, wamswalia nani? Ukishajua mswalia nani, ndo pale uende ukatafute swalatu ala nabii ni zipi ambazo kwamba zimetajwa, ama namna gani watu watakana wamswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hiyo ndo swala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Je, mwenye kuswalia Mtume Muhammad hupata nini? Ushaambiwa swala ni kadhaa, Mola humswalia, malaika humswalia, waumini wanamswalia. Ukishamswalia wewe muumini wapata nini? Wapata faida gani? Waongezeka na nini? Tizama maneno ya Anas, hadithi imepokelewa na Imamu Ahmad pamoja na Nasai na Tirmidhi. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, man salla alayya salatan wahida, yule atakayeniswalia mimi swala moja, ukasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ama kwa sigha tofauti tofauti wanazoni waliotuwekea, ukamswalia Mtume Muhammad swala moja, basi Allah subhanahu wa ta'ala yeye sallallahu alayka ashara salawat, Mola wewe atakuswalia swala 10. Yani wewe ukimswalia Mtume Muhammad swala moja, Mola atakuswalia swala 10. Pili, wa hatta anhu ashara khati'at, ukimswalia Mtume Muhammad utafutiwa madhambi 10. Wa rufi'at lahu ashara darajat, na utainuliwa daraja 10. Hiyo ndo faida ya swala ya Mtume. Allahumma salli wa sallim alayhi. Swala moja, subhanallah, ni fadhila iliyoje kumpata Mtume Muhammad ndio kiongozi wetu, kando na ibada zinginezo. Wewe swala ya Mtume Muhammad ukai uko kazini ukasema Allahumma salli ala Muhammad, wafutiwa dhambi 10, wapandishwa daraja 10, na Allah anakuswalia swala 10. Raha iliyoje! Tumswalieni Mtume. Ama imekuja katika hadithi nyingine ya Abdullah bin Amr bin al-As, anasema Mtume amesema, man salla alayya salatan, man salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashara, yoyote atakayeniswalia mimi swala moja, kwa hadithi ya Abdullah bin Amr, Mola subhanahu wa ta'ala atamswalia swala 10. Hiyo ndo faida ya swala ya Mtume. Hiyo ndo faida ya swala ya Mtume. Ni chance unayo, mdomo unao, ulimi wako, time unayo. Wewe kaa chini na tasbihi yako useme leo nataka nimswalie Mtume mara 100, mara 1000, mara 2000, utapata faida wewe. Na faida ingine ni kuwa yoyote mwenye kumswalia Mtume Muhammad, pressure, stress, dhiki ya maisha, hamu, ghamu zote zinaondoka kwenye maisha yake, kwa sababu anamswalia kipenzi alitangazwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa tumpendeni. Sallu ala nabii. Ama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kutuonesha ubora wa swala yake, imekuja katika hadithi ya Aus bin Aus, anawaambia maswahaba, inna min afdal ayyamikum yawma aljumaa, hakika miongoni mwa siku zenu bora, siku ambazo kwamba muhimu kwenu nyinyi ni siku ya Ijumaa. Yani leo siku ya Ijumaa ya leo, wallahi ndo siku bora kwa kila mu'min. Ndo tapata mara nyingi mtu mwenye kuitambua siku hii huwa shughuli hafanyi mpaka Ijumaa imalizike ama siku nzima imalizike, kwa sababu ameitenga ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema inna min afdal ayyamikum yawm aljumaa, hakika siku bora kwenu nyinyi ni siku ya Ijumaa. Akawaambia basi ikiwa ndo bora, faakthiru, basi kithirisheni sana as-salatu alayya, kuniswalia mimi. Yani kwanza Lailatul Jumaa wewe uo unamswalia tu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Haya faida gani kumswalia Mtume Muhammad siku ya Ijumaa? Akawaambia fa inna salatakum, hakika swala zenu Ukisema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita, Mtume anakupa habari, fa inna salatakum, hakika swala zenu, ma'rudatun alayya, naoneshwa. Kila alianza kumswalia Mtume Muhammad tangu jana Lailatul Jumaa mpaka sasa akawa anamswalia Mtume Muhammad. Habari yako ni kuwa swala zako hazipiti patupu. Mtume anaoneshwa, Mtume anapelekewa, fulani amekusalimia, fulani amekuswalia Mtume, ma'rudhatun alayya. Mtume aliposema hizi habari, masahaba akamshangaa, wakamwambia fa kaifa tu'radu salatuna ya Rasulullah waqad bulit, ni namna gani unaoneshwa swala zetu na utakuwa shaoza? Mtume alikufa mwaka wa 11 wa Hijri na sasa tuko katika mwaka 1440. Sasa wewe jiulize, Mtume swala anapelekewa vipi ikiwa tutakuwa na fikra kama hii ya sahaba aliyemuuliza Mtume, ni namna gani utaletewa swala zetu wakati ushaozaa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampa jawabu, akamwambia inna Allaha harrama ala al-ardhi ajsad al-anbiya, Mola ameharamisha kwa ardhi mili ya manabii, bimaana manabii hawaozi. Mtume Muhammad yuko vile vile, wewe mswalie na swala yako itamfikia sallallahu alayhi wasallama. Ndo wanazoni wakatwekea sigha mbalimbali, si lazima utosheke na hizi mbili, kwa sababu hizo ukasema ni hizi peke yake nilizotaja. La, kuna kitu inaitwa waqisa ala dhalika. Mimi naweza nikakupa mfano alafu wewe kisia. Wanazoni wakaja wakatwekea sigha mbalimbali. Ukisema Allahumma salli ala Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatina bidani wa shifaiha, hii ni katika mfumo wa kumswalia Mtume Muhammad. Ukisema Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar, hii ni katika mfumo wa kumswalia Mtume Muhammad. Ukisema Allahumma salli ala Muhammad biqadri hubbika fi, sigha mbalimbali ziko za kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na faida yake utaipata. Nimalizie na faida ya mwisho. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema watu watakaokuwa karibu zaidi kwangu mimi siku ya Kiyama, siku ya Kiyama, siku nzito, watu hukimbiana, lakini kuna watu watakuwa kwenye raha. Ni watu gani? Ambao kwamba walikithirisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tumswalieni Mtume. Mmoja katika mshairi, katika maneno yake matamu kabisa anasema sallu ala man tadkhuluna bihadiyihi, sallu ala man tadkhuluna bihadiyihi dara salami wa tablughuna almatlaba, sallu alayhi wa sallimu wa tarahamu taridu biha hawdha alkaramati mashraba. Mswalieni Mtume ambaye kwamba mtaingia Darus Salam, mtaingia pepo ya Allah kwa mwongozo wake. Kwa nini usimswalie? Mswalieni yule ambaye kwamba wewe utarajia pepo kwa mwongozo wake yeye Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wewe unatarajia radhi za Allah kwa mwongozo wake yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wewe unatarajia rahma ya Allah kwa mwongozo wake yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Huyu ndo akasema sallu ala man tadkhuluna bihadihi dara salami watablughuna almatlaba. Kuna watu watapandishwa daraja kuingia katika Jannatul Firdaus, kuingia katika pepo za hali ya juu, lakini sababu ni nani? Ni Mtume Muhammad. Sababu ni nani? Ni Mtume Muhammad. Tumswalieni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kisha akasema sallu alayhi wasallimu watarahamu, mswalieni, mtakieni salam, mtakieni rahma. Kwa sababu gani? Taridu biha haudha alkaramati mashraba. Siku ya Kiyama Mtume Muhammad aliwaambia masahaba, tutakutana kwenye birika lake. Inna a'tainaka alkauthar, inna a'tainaka alkauthar. Siku ya Kiyama watu watakuwa na kiu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa ana birika lake akinywesha waumini. Unapokithirisha swala, Wallahi utakutana na Mtume Muhammad kwenye birika lake. Taridu biha, hiyo swala yako moja, swala zako 10 kumtakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakutana naye katika al-haudh na atakunywesha kwa mkono wake sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na faida yake. Bal al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi, mmoja kati ya wanafunzi wake anaitwa Abdul Hakim, yeye alimuota shekhe lake Imam Shafi'i. Alipomuota akamtizama shekhe lake yuko katika daraja ya hali ya juu, yuko katika nuru. Kamuuliza shekhe lake, ni amali gani umeifanya ukawa umefika daraja hii? Akamwambia ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Swala ya Mtume Muhammad haihitaji nguvu. Swala ya Mtume Muhammad ni swala ambayo kwamba ina faida nyingi. Swala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ina daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tumtangazeni Mtume Muhammad haswa katika Rabiul Awwal, haswa katika Rabiul Awwal. Siku zingine mswalie pia katika wiki, haswa siku ya Ijumaa. Usije Ijumaa pa angalau basi wamefikisha 1000 swala za Mtume, 1000. Ikiwa swala moja umesamehewa dhambi 10, Mola amekuswalia mara 10, Mola amekupandisha daraja 10. Kaif ukiswalia mara 1000? Na watakaomswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hao watapata shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu wa ardhah, ambaye ndio khalifa wa pili, huyu anasema anna duaa mawqufun baina as-samai wal ard. Sayyidina Umar anasema mkiomba dua inasimamishwa baina ya ardhi na mbingu. Anna duaa mawqufun baina as-samai wal ard, kuwa dua inasimamishwa kati ya ardhi na mbingu. Hata tusalli ala nabiyika sallallahu alayhi wasallama, mpaka umswalie mtume wako sallallahu alayhi wasallama, imma mwanzo imma mwisho, kwa sababu Mtume Muhammad ndo mlango pekee ambayo kwamba sote yatakikana tupite. Dua zetu zote tukiziomba, una jambo lako lolote, tanguliza swala ya Mtume Muhammad. Shughuli yako yoyote, eka salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallama. Utakapomswalia moyo wako utafungamana na yeye, utakuwa na connection. Ndio pale kuna watu wanapanda daraja, humuona mtume katika ndotoni, ndoto ukamuona Mtume Muhammad. Na Mtume Muhammad shaitani hawezi kujifananisha na yeye. Mtume Muhammad shaitani hawezi kujifananisha na yeye. Ukitoka daraja ya kumwona mtume katika ndotoni, utamwona Mtume Muhammad yaqdhatan. Utakuwa umekaa hapa msikitini, Mtume Muhammad atakuingilia hapa msikitini yaqdhatan, utakuwa wamuona. Wewe ukajiuliza kwa nini? Ikiwa moyo wako haujapata ilaka na ladha ya kumswalia Mtume Muhammad, huwezi kufika daraja hiyo. Hilo kaa ulijue. Waliofika wameweka ilaka na Mtume Muhammad, waliofika daraja ya kumwona Mtume Muhammad yaqdhatan, wamefika daraja, mawazo yao, afkari zao, miendo yao, mavazi yao, maneno yao ya wameyafungamanisha na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndio maana Mola na yeye akawapa daraja ya kuweza kumuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yaqdhatan. Wewe ukishanga na hilo, na sisi tutakushanga upande wa pili. Kuna mtu mashallah akishika simu yake, hizi smartphone, mtu atakaa kwenye simu kuanzia saa 2 baada ya isha mpaka kuadhiniwa alfajiri. Wewe ukamuuliza huchoki? Hausinzii? Kwa sababu moyo wake ameufungamanisha na simu yake, hawezi kuchoka. Na wale wenye kumuona mtume swala wamezifungamanisha na Mtume Muhammad, wanamuwaza namna alivyojitolea, wanamuwaza muamala wake, wanamuwaza namna gani Mola alivyompandisha daraja. Ndio pale naye Allah Subhanahu wa Ta'ala akainua daraja, wakawa wanaweza kumuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Nasaha yangu kwa mimi mwenye kusema na mwenye kusikiliza, tusimwekee mtume limiti ya kumswalia.
Zaidi tumtangazeni, tutangazeni mtume, tuwaeleze watu mtume ni nani, daraja yake, fadhila zake, akhlaki zake. Tumwelezeni Mtume Muhammad, tumsifuni Mtume Muhammad kwa lugha yako yoyote, maadamu hutopita mipaka, kwa sababu Mtume amesema kwenye hadithi, msije mkanisifu kama alivyosifu kina nani, wafasi wa Nabii Allah Isa. Sisi hatuko huko. Wewe msifu utakavyomsifu, mtangazo utakavyomtangaza, jenga mahaba. Wajua kujenga mahaba ni kazi kwa Mtume. Zoesha nafsi yako kumtaja Mtume, zoesha nafsi yako kumtangaza Mtume, zoesha nafsi zako na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Nimalizie na kiswa cha mwanafunzi na shekhe lake. Huyu mwanafunzi alisikia habari ya kumwona Mtume, akashangaa sana, inakuwa namna gani mtu kumwona Mtume? Akamfuata shekhe, akamwambia wataka kumwona Mtume? Akamwambia nao. Akamwambia basi nakualika nyumbani kwangu baada ya ishai, tutakula pamoja chakula cha usiku. Mwanafunzi akaenda kwa shekhe lake, wakaweka chakula, na ile chakula kikaekwa chumvi kweli kweli, chumvi. Wakaanza kula. Na kawaida kila chakula kiwa na chumvi nyingi lazima utahitaji maji. Kijana mwanafunzi kila akitaka maji, shekhe amwambia leo hakuna kunywa maji leo, ni tule chakula tumalize. Kala chakula akamaliza, tumaliza kula chakula, haya nipe maji, ambia hakuna, utalala hivyo hivyo. Akalala kwa shekhe. Sasa kwa kuwa alilala na kiu na hamu, yeye usiku akaota maji, akaota baharini yuko kwenye maji. Papambauka asubuhi akamfuata shekhe, mimi naambia nitakuja kumwona Mtume, mimi sija. Akamwambia kwani wewe hujaota chochote? Akamwambia nimeota. Umeota nini? Nimeota maji. Akamwambia wajua kwa nini umeota maji? Sijui. Akamwambia sababu wewe umelala hali ya kuwa hamu yako ni kunywa nini? Ni kunywa maji. Sasa ukiwa unataka kumuona Mtume, lala ikiwa hamu yako, mafungamano yako yote ni ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mswalie sana, waza, uumie nafsi yako. Kwa nini wewe kama mu'min hujamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tukithirisheni sana kumswalia, tukithirisheni sana kumswalia na kumtangaza, na tumuomba Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.